Let me pray again. Father, as I continue this simple but very important message, instruct my mind, my mouth, I pray in Jesus' name. Amen.
Naam, uhabari gani ndugu msikilizaji, mtazamaji au pengine ni mfuatiliaji wa vipindi vyetu vya End Media. Na wakaribisheni tena katika mwendelezo wa video hii ya semina ya watendakazi ndani ya kanisa. Pale tulipoishia ndipo tunapoanzia. Ni tumaini langu kwamba haujambo, na kama kuna tatizo basi Mungu hutenda kulingana na mapenzi yake. Cha msingi usikate tamaa, muombe yeye atasikia. Baada ya kuzungumzia viongozi hawa wa kiroho tukianzia na ngazi ya mzee wa kanisa, basi leo tutaangalia karani wa kanisa.
Cha msingi usisahau
Kusubscribe, kushare na kulike. Lakini kumbuka comment zako au mawazo yako juu yetu, ni wapi tumepungua, ndiyo mafanikio yetu na mwanzo wa hatua zetu kusonga mbele zaidi. Bila kupoteza muda, nadhani tunaweza tukaanza. Wote karibuni. Kanisa la Waadventista wa Sabato limegawanyika katika ngazi tofauti tofauti, likigawanya majukumu na utendaji kazi katika ngazi hizi likizingatia karama na vipawa. Baada ya kuona majukumu na kazi za wazee wa kanisa, tunao hawa ambao wanaitwa makarani wa kanisa. Wana kazi kubwa sana ukilinganisha na wazee wa kanisa. Wenyewe huwaita church clerks, yani makarani wa kanisa. Cha kwanza, kama karani wa kanisa ni lazima awe na Biblia. Kosa vyote, lakini Biblia ni kifaa muhimu sana. Kisha utatakiwa kuwa na roho ya unabii, kanuni ya kanisa, kitabu cha mafundisho ya Biblia, faili la wazee, faili la barua za conference zote za mtaa, kanda, maidara na ushirika, kuingia au kutoka, orodha ya watendakazi na namba zao za simu, kabati la kutunzia nyaraka, karatasi za rimu, kalamu, stamp, bahasha, funguo za posta, muhuri wa kanisa, stapler, punching machine na kadhalika. Kwa kifupi, karani anatakiwa awe amesheheni hizi wanaziita stationary properties zote, maana kazi yake inahitaji sana vifaa hivi. Lakini naomba nikazie hapa. Kwa haraka haraka, karani ana mafaili yasiyopungua 20, kwa sababu barua za conference hutakiwa kuhifadhiwa na kutunzwa kwenye faili lake kama ambavyo zitatunzwa zenyewe. Za mtaa zinatakiwa ziwe na faili lake. Barua na mikakati ya idara inatakiwa iwe na faili lake. Kuingia na kutoka kwa washiriki, barua zao zinatakiwa ziwe na faili lake. Tutaona huko mbele. Lakini kwa kifupi, karani hakikisha una mafaili yasiyopungua 15 hadi 20. Jukumu la kwanza na wajibu wa karani huyo wa kanisa ni pamoja na kuwa mwandishi na mtunzaji wa kumbukumbu katika mabaraza ya kanisa, halmashauri ya kanisa, lakini pia minutes za kanisa zichapwe na kusainiwa na mwenyekiti na katibu. Pia awe na daftari au kaunta buku la kuandika minutes kwa rekodi za kumbukumbu za kudumu. Kwa kifupi ni kwamba angalizo lake, karani huyu ni ubongo unaotunza kumbukumbu za kanisa. Ni hatari sana taasisi inapokosa kumbukumbu, kwani kumbukumbu ni uti wa mgongo wa kiumbe hai chochote. Hakuna kumbukumbu inamaanisha hakuna hatua itakayopigwa kwenda mbele kwa maendeleo kama hakuna kumbukumbu. Hivyo inamaanisha kumbukumbu hizi ni kitu cha muhimu sana. Zinavyotunzwa na kuheshimiwa katika ngazi za kiserikali, vivyo hivyo zinatakiwa ziheshimiwe na tena ni zaidi katika taasisi hii takatifu ya Mungu. Hivyo karani anatakiwa awe makini sana katika utunzaji wa hizi nyaraka au kumbukumbu za kanisa. Namba 2, anatakiwa awe mtunzaji lakini pia anayetunza maamuzi ya halmashauri ya kanisa. Huku namba 3 ikitaka kupokea na kutunza barua na nyaraka za kanisa, pawepo na faili lake. Namba 4 inataka kupokea na kutunza barua za washiriki wanaohama. Inamhitaji karani huyu awe makini sana kutunza, zisidharauriwe au kuonwa hazina maana baada ya mshiriki kuingia au kutoka. Kumbukumbu hizi ni za muhimu sana.
Hili ni somo jingine kama tukianza kulielezea mwanzo, lakini kumbukumbu hizi huwa zina maana kubwa, na ndiyo maana nyingine huitwa current, zingine semi current na zingine huitwa non current. Zote hizi zinahifadhiwa kwa haki sawa, tofauti yake ni ndogo tu. Tuachane na hilo somo, tuendelee na majukumu na kazi za karani huyu wa kanisa. Namba 5 inamtaka kuwaandikia na kuwatia moyo waliorudi nyuma. Kuwaandikia nini? Taarifa au vibarua vya kuwatia moyo. Makarani wengi huwa hawafanyi hivi, lakini wanatakiwa kuwatia moyo wale wote waliorudi nyuma. Lakini anahitajika kutunza kitabu cha majina ya washiriki, kiwe nadhifu na kitunzwe. Ni mjumbe wa baraza la kanisa. Katibu awahi kuandaa orodha ya mahudhurio na muda wajumbe wamefika. Kupokea ajenda za baraza la kanisa ni wajibu wake, apokee mapema kutoka kwa wakuu wa idara. Kufunga taarifa ya washiriki aliyehama na kuwakabidhi wahusika, hilo ni jukumu la karani wa kanisa. Lakini pia anatakiwa kuhakikisha kitabu cha ushirika kimeandikwa kwa utaratibu mzuri kama maagizo ya ngazi za juu yanavyoshauri. Ifanyike sensa inayoonyesha idadi halisi ya washiriki waliopo kanisani na kuandika kitabu kipya kufuata utaratibu wa juu. 12 inamhitaji karani huyu mchapakazi mwaminifu, kiongozi wa kiroho, kuhakikisha kuwa karatasi zote zipo zinazounda kitabu cha ushirika. Ni lazima zote ziwepo, kuanzia folio ya kwanza mpaka ya mwisho. Anatakiwa kuhakikisha taarifa za walioshiriki meza ya Bwana inachukuliwa na kutunzwa, zichapwe fomu maalumu za mahudhurio ya washiriki katika meza ya Bwana, na sio kurejista ama kuandika majina kwenye vile vijikaratasi vya kwenye notebook. Hapana, hiyo ni ukosefu wa maarifa na unadhifu wa kazi katika shamba la Bwana. Karani anatakiwa awe na fomu maalumu. Kuandika mapendekezo ya baraza la kanisa kwa wakati bila kuchelewa, kwa kufuata akti namba tangu baraza la kwanza, na baada ya hapo mwenyekiti wa kikao atie saini yake na katibu. Huo ni wajibu pia wa huyu anayeitwa church clerks. Lakini pia kufanya mawasiliano na washiriki waliohama ili kuhamisha majina yao, anatakiwa azingatie hilo. 16 inamkumbusha huyu ambaye anaitwa karani wa kanisa kuingiza kwa namba majina matatu ya washiriki wapya waliobatizwa katika kitabu cha ushirika mara tu baada ya ubatizo. Lakini pia kuwa mwaminifu na mtunza siri za vikao na kanisa. Sanguine lazima aweze kujiendesha hapa, anatakiwa awe mwaminifu. Kufunga taarifa ya washiriki kila robo na kuituma kwa katibu wa NETCO kupitia mchungaji wa mtaa. Kuandika na kutunza taarifa za wageni waliozuru kanisa na kile walichokifanya ni wajibu wa huyu wanayemwita karani wa kanisa. Kuhamisha washiriki wageni na kuleta ushirika wao pia ni wajibu wa karani. Hapa wengi hii namba huwa wanacheza vizuri sana. Lakini pia ni mmoja wa maafisa wa kanisa. Kuorodhesha na kutunza orodha ya mali za kanisa, hii pia wengi wanaicheza vizuri sana. Lakini kuandaa na kutoa taarifa ya washiriki kila robo kwa baraza la mkutano wa halmashauri ya kanisa, nalo pia ni jukumu la huyu karani wa kanisa, church clerks. Wengi wamefanikiwa katika maeneo fulani fulani, lakini eneo hili nadhani imekuwa changamoto pia kwa watu wengi. Namba 24 katika wajibu na majukumu ya huyu wanayemwita church clerks, yani karani wa kanisa, ni pamoja na kuandika matangazo yote kutoka kwa mzee au mchungaji na kuyaweka katika mbao za matangazo mtandaoni au katika vipeperushi na PowerPoint screen. Vyote pamoja vifanyike ni siku nyingine tofauti na siku ya Sabato, ili kuwa huru na ibada. Nadhani hili lilielezewa katika majukumu ya wazee wa kanisa, kwani tuliambiwa na kukumbushwa ibada, matangazo ni ibada kamili, hivyo yanatakiwa yaandaliwe mbali na siku ya Sabato. Kumbuka, matangazo ni ibada kamili, anasisitiza tena. Lakini pia karani huyu wa kanisa analo jukumu kubwa. Hapa sasa ndiyo kile ambacho nilikuwa nakikazia. Wakati na meza mate, nikukumbushe tu nilisema anahitajika kuwa na mafaili yasiyopungua 15, na sasa tuyaone ni ya aina gani.
Namba 1, hatimiliki za viwanja na nakala za ramani zinatakiwa zitunzwe kwenye faili lake na hazitakiwi kuchanganywa na nakala zingine zozote za kanisa. Lakini pia taarifa za washiriki au statistic report kama zinavyotunzwa hatimiliki za viwanja na nakala za ramani kwenye faili lake, basi statistic report nazo zinatakiwa kuwa na faili lake. Makabidhiano ya wakuu wa idara nayo pia kumbukumbu zake zinatakiwa ziwe na faili lake. Mafaili mpaka hapo ni matatu. Faili namba 4, taarifa za wakuu wa idara nazo pia zinatakiwa ziwe na faili lake, huku faili namba 5 likitaka kutunza faili zinazohusu kupokea na kuhamisha washiriki. Faili namba 6 linahitaji kutunza kumbukumbu na taarifa za bajeti za kanisa, huku namba 7 likitaka wakuu wa idara wa kila mwaka taarifa zao zitunzwe kwenye faili lake. Mahudhurio ya meza ya Bwana, yani zile fomu ambazo nilizisema na sio vijikaratasi vya kwenye notebook, nazo pia fomu hizi ziwe na faili lake, huku faili namba 9 likihitaji kutunza taarifa ya wakaguzi kutoka SEC. Makanisa mengi hayajafikiwa na hii show ya wakaguzi, lakini siku akifika utafahamu umuhimu wa kuwa na hili faili. Minutes za vikao vya kanisa pia zinahitaji ziwe na faili lake. Taarifa ya matumizi ya fedha za kanisa pia hii nayo iwe kwenye faili lake, na sio faili la hatimiliki eti litunze kile kinachoitwa mahudhurio ya meza ya Bwana au taarifa za wakaguzi. Hapana. Taarifa ya matumizi ya fedha za kanisa nayo pia yawe na faili lake. Faili namba 12 linahitaji litunze nyaraka kutoka SEC, kila idara kwa faili lake. Nyaraka kutoka kwa mchungaji wa mtaa nazo pia zisidharauliwe kisa ziko karibu na mtaa, nazo pia zitunzwe kwenye faili lake. Namba 14 ni nyaraka toka serikalini, yaani hizi nazo zinatakiwa zitunzwe kwenye faili lake, hata kama haijalishi kwa mwaka inakuja moja, kunatakiwa kuwa kuna faili la kutunza nyaraka hizi kutoka serikalini, huku namba 15 ikihitaji kuwe na faili la orodha yote ya mali za kanisa. Hapa wengi nadhani wanaweza wakawa na hili faili, lakini kwa kifupi ni kwamba mafaili yasiyopungua 15 yanatakiwa yawepo. Na niwakumbushe tu ni kwamba mafaili haya hayatakiwi kukaa nyumbani kwa karani huyu church clerks. Yaani kunatakiwa kuwe kuna ofisi au kabati linalotunza dokumenti zote hizi katika eneo la kanisa. Kwa hiyo kunatakiwa kuwe kuna mazingira mazuri ya kuhifadhi hizi kumbukumbu. Pia tahadhari na umakini wa hali ya juu katika kumbukumbu hizi au nyaraka yawepo. Yaani inamaanisha basi kama kuna uwezekano hata zile principles za kutunza nyaraka ambazo zinafanyika katika taasisi zingine kama fumigation na vinginevyo vifanyike kuhakikisha kwamba wadudu kama mchwa na wengineo wanaoweza kuharibu kumbukumbu hizi hawagusi nyaraka hizi, kwani tunayemtumikia ni mkubwa kuliko wale ambao tunadhani wanaweza kuchukua nafasi yetu. Namba 26 katika wajibu na kazi na majukumu ya huyu wanayemwita church clerks ni pamoja na kupanga mipango ya mwaka mzima na programu zake akiwa na wasaidizi wenzake wote na kuziwakilisha kwenye kamati ya mipango au baraza la kanisa mwanzoni mwa mwaka, yani Disemba mwanzoni, zikiwa kwenye maandishi. Mipango ionyeshe nani atafanya nini, wapi, lini na namna gani, na gharama pamoja na tathmini. Hivi vyote kama vitazingatiwa, ni hakika hatua na mikakati ya kanisa itafanikiwa katika asilimia za viwango vya juu sana. Karani wa kanisa, kumbuka unayo kazi kubwa ya kufanya katika kutunza kumbukumbu na maendeleo ya kanisa. Wewe unayo kazi kubwa ya kufanya. Ni kuahidi tu kwamba ipo nyingine inayofuatia ambayo inamuhusu kiongozi mwingine ambaye ni nyeti sana. Wahazini wa kanisa ndio watakaofuatia. Usipange kukosa. Kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe. Nikukumbushe tu, hayo hayakuwa maneno yangu. Semina hizi zimetengenezwa kutoka katika vyanzo vifuatavyo: Kanuni za Kanisa toleo la 17 sahihisho la 2005, Halmashauri Kuu ya Waadventista wa Sabato, Mwongozo wa wasimamizi wakuu wa kazi makanisani na Pastor JT Izungo, North East Tanzania Conference of SDA Church, ukurasa wa 14 mpaka 20. Kioo, msaada wa kiongozi wa kanisa, North East Tanzania Conference of SDA Church. Mwongozo kwa ajili ya wakaguzi makanisani, North East Tanzania Conference SDA Church. Kusimamia mali binafsi na mali za kanisa, Division ya Afrika Mashariki na Kati. Tovuti www.adventist.org, tovuti www.adventistsource.org, tovuti www.stewardship.com. Ministers Handbook, General Conference of SDA Church, Elders Book, General Conference of SDA Church. Semina za watendakazi na Pastor SJ Mguruta, miongozo ya maidara. Hayo yote ambayo tumeyasikiliza mwanzo yametoka katika vyanzo hivi. Mungu akubariki unapopanga kushare na wengine. Basi kama ni karani, wapatie makarani wengine, hata kama sio makarani, wewe wapatie. Leo ni mimi, kesho ni wewe. Wote tunaujenga mwili wa Kristo. Ubarikiwe unapopanga kuhudhuria semina inayofuata. Na kushukuru kwa kuwa pamoja nami muda wote. Jina langu ni Peter Samuel, wengi wananifahamu kama Maleo Samuel. Mungu akubariki.